Katika kuona inatekeleza majukumu yake ikiwemo ya udhibiti wa magendo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kikodi Pemba imeanza kuzifikia mamlaka nyingine za serikali kwa lengo la kushirikiana katika kutimiza majukumu yao hayo na mengine. Kaimu meneja wa TRA mkoa wa Kikodi Pemba, Sud Saleh Sudi, amesema TRA ina jukumu la kuona taratibu za uingizaji na utoaji unafuatwa kikamilifu. Ili kufanikiwa na azimio hilo ni lazima kuwepo mashirikiano kati yake na vyombo vingine. Kaimu meneja huyo ameyasema haya huko katika ukumbi wa TRA Gombani Chake Chake Pemba wakati akifungua warsha ya siku moja kwa askari polisi kisiwani humo juu ya kushirikiana na mamlaka hiyo katika kuona taratibu za forodha zinafuatwa na udhibiti wa bidhaa za magendo.
Nadhani tunajua nature ya kisiwa cha Pemba. Ni kisiwa ambacho kwamba kimezungukwa na bahari kama tulivyokiita kisiwa. Changamoto kubwa ya idara yetu ya Customs and Excise Department, yani idara ya ushuru wa bidhaa, idara ya forodha, ni uwepo wa bandari bubu nyingi. Sasa jinsi gani ya kudhibiti hizi bandari bubu? Ukiwachia TRA kama TRA pekee watashindwa, hawawezi. Kuna haja kubwa sana jeshi la polisi kuweza kushirikiana katika nyanja tofauti, aidha kutoa taarifa, aidha kushirikiana katika kupambana, yani tunasema kucombat hayo magendo na njia nyingine tofauti ambazo kwamba ni muhimu kwa kama jeshi la polisi kuweza kushirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania kuweza kudhibiti magendo. Tunajua athari za magendo. Athari moja magendo moja ni uingiaji au utokaji wa bidhaa bila kufuata taratibu za mamlaka ya mapato Tanzania. Mamlaka ya mapato kupitia idara ya ushuru wa forodha kuna taratibu zake za kuweza kuingiza au kutoa mizigo katika nchi, lakini unapoingiza katika njia ya magendo kwa kupitia hizi bandari bubu ambazo ni nyingi sana, inaipelekea serikali kukosa mapato, inapelekea vile kuingia au kutoka mizigo ambayo kwamba si salama katika raia na mali zao.
Naye kwa upande wake meneja wa forodha TRA mkoa wa Kikodi Pemba, Suleiman Abdallah Saidi, amesema jeshi la polisi na ofisa forodha wana majukumu mengi yanayofanana katika kutekeleza kazi zao za kila siku, hivyo ni vyema kushirikiana kuweza kuona azma ya serikali inatimia.
Lakini naomba tushirikiane katika kufanya operations za pamoja. Tutaweka mikakati, tutaweka ratiba na soon tutaanza operations za pamoja za nchi kavu na baharini. Lakini pia tushirikiane katika kufikisha elimu hii kwa public, yani.
Kwa upande wao wakiwakilisha mada kwenye warsha hiyo, maofisa forodha Yusuf Aslam na Sultani Sijaona wameeleza miongozo ya taratibu za forodha na udhibiti wa magendo.
Kwenye taratibu zetu za kiforodha tunafahamu kabisa hatuwezi tukadhibiti magendo peke yetu, na ndio maana kuna taasisi ambazo tunashirikiana nazo kazi kama ni polisi. Kikubwa mashirikiano, polisi, KMKM, kuna watu wa usalama, kuna taasisi zote, hadi Mtanzania yule wa mwisho kabisa, wote tunashirikiana nao kwa pamoja. Sema yanatofautiana tu, kuna raia hatuwezi tukamhitaji akatusaidia kumkamata mtu, tutamhitaji polisi.
Sasa ukiangalia kwa ufupi, hizi ndio taratibu za uingizaji ambao wale ma agent mtawapa. Kuna EX1 ambayo ndio exportation, ambayo unautoa mzigo nje. Unaona, inaitwa EX1. Kuna EX2 inaitwa temporary exportation. Ni unasafirisha kitu kwa muda baadaye kinarudi. Unaona?
Nao baadhi ya askari polisi walioshiriki katika mafunzo hayo ya siku moja wamesema jeshi la polisi lipo tayari kushirikiana na TRA katika masuala mbalimbali.
Mmesema mnataka kujenga ushirikiano na polisi. Kwa hiyo natoa wazo moja kwamba hili jambo kwa wenzetu Tanzania bara kunakuwa kuna kama task force ambayo inafanya inakuwa inashirikiana, yani kunakuwa kuna kama askari polisi na taasisi nyingine za kiusalama wanakuwa huwa wanakaa pamoja, yani kama ni task force ambayo inakuwa inafanya operation mbalimbali ambayo wote wanahusika katika masuala ya kodi.
Kwa sababu wakati unafanya zile zoezi la ukaguzi, kuna zile fomu zile mmetusomesha kwenye hiki kipengele cha namba kuna hii IL9, zile fomu zile tungepata sample ingekuwa inapendeza kweli, kwa sababu unaweza kukutana na mtu kidogo anauelewa akakuchallenge ukakosa pa kutokea.
Wakuta kuna haki ya kupatikana kodi, lakini wakuta kwamba ule uelewa haupo, ukaikosa kodi hiyo moja.